Sulemani anasema tumetengwa kwa maneno ya vinywa vyetu na tumekamatwa kwa maneno ya vinywa vyetu.
Amina.
Maneno ya vinywa vyetu ndiyo yanatusababishia hasara, ndiyo yanatufanya Mungu anakaa mbali na sisi. Kuna wakati kuna maneno unatamkiwa au unalazimishwa kuyatamka, baadaye usijue kama ni kifungo, baadaye usijue kama ni maagano.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amen.
Unaweza ukaenda kwa mganga akakwambia rudia maneno nitakayokuambia, kumbe yale maneno ndiyo tayari unaingia agano, na ili agano unalifanya na shetani.
Amen. Amina. Amina.
Kwa hiyo tayari linageuka kuwa kifungo ambacho hautapata pesa, ambacho pesa ukipata pesa zinapotea.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amina.
Ndio maana mara nyingi sana sisi hatuwezi kukuita hapa tukaanza kukuambia anayetaka kuokoka njoo mbele, rudia maneno haya: E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kuanzia leo, kuanzia leo nimeacha dhambi, nimeacha dhambi, sitakunywa tena, sitakunywa tena, sitazini tena, sitazini tena.
Amen. Amen. Amina. Amen. Ato. Amen.
Ukitoka hapa, cha kwanza unaenda kukata kiu na Kilimanjaro.
Yes. Kabisa kabisa.
Wakati huku nimesha kuingiza kwenye agano ambalo litakuwa ni kifungo kwako.
Amen. Amina.
Kama hautakunywa tena, uhamue mwenyewe moyoni mwako.
Amen. Amina.
Watu wanalalamika, oh, hatusalishwi sala ya toba.
Amen.
Tutakusalisha toba ambayo inatoka moyoni.
Amina.
Kama hauwezi kufanya toba ya moyoni mwako, mimi sitakusaidia.
Amen. Amina.
Yale nitakayoyataja hapa na kuapisha, nitakapokuapisha ukaenda kulifanya lile jambo, tayari unaingia kwenye laana.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Amua mwenyewe kwamba mimi kuzini sitaki tena, mimi kuloga sitaki tena, mimi kufanya mambo mabaya sifanyi tena.
Amina. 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 Amen. Amina.
Mwenyewe na Mungu wako, sio mtumishi akuite hapa akutamkie na wewe uige.
Amina. Amen. Amina.
Ukishaiga ni agano. Ndio haya Sulemani anasema umefungwa kwa maneno yako, umetengwa kwa kinywa chako.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Mwenyewe ulienda kusali sala ya toba, toka usali sala za toba, je, yale uliyoyatamka hujarudia?
Amen. Amen. Hapo kabisa baba.
Umerudia. Sasa kama umerudia, je, ni adhabu kwa nani?
Amen. Yes.
Maneno yako yanakutenga na Mungu.
Amina.
Uliapa madhabahuni pake kwamba mimi sitakunywa tena pombe, alafu umeenda kuinywa, unategemea nini kitatokea?
Amen. Amina. Amen.
Usikubali maneno yako ya kutenge.
Amina.
Vitu vingi vinatokea watu kwenye maisha yao wanasahau kama walivifanya wao wenyewe.
Amen. Amina.
Wewe mwenyewe ulitafuta waganga, ukaenda kule ukafanya maagano, ndiyo yanayokutesa, ndiyo yanayokusumbua.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Ni lazima ufike mahali uyakumbuke mwenyewe na uyavunje, uyatengue.
Amen. Amina.
Piga makofi na vigelegele. Tumepindua wachawi hapa, tumepiga wachawi hapa, bado watu vifungo viko ndani yao.
Amen. Amen. Amina.
Unajiuliza ni mchawi gani ana uwezo wa kuvumilia umoto mkali namna hii? Kumbe kuna vitu ambavyo wamevifanya wenyewe, ni lazima waingie kwenye maombi wenyewe, watengue maagano walioingia wenyewe.
Kabisa baba. Amina.
Leo nakuombea ukumbuke ni agano gani uliloliingia kwa waganga, uliloingia kwa mizimu, ili upate kulitengua. Roho wa Bwana akapate kukusaidia. Sema ameni popote ulipo.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.